Ndugu mtazamaji wa Masifa TV, hii ni Masifa TV na kipindi mubashara ni mtaa kwa mtaa. Na leo tupo mtaani, tunajua ripoti, mtaa utupe ripoti kamili. Tunao mastaa wetu tunaishi nao. Mengi yanafurahisha, lakini mengi yanachekesha. Je, mtaa unakujua? Na leo tunaye mtu mmoja tu ambaye ni Nyagoman. Nafikiri ni mstaa mkubwa sana ambaye anafahamika vya kutosha, lakini lazima tupate ripoti ya mtaa. Je, mtaa unamfahamu na unajua nini kumuhusu? Na leo niko na wana ambao nazungumza nao mawili matatu, watuambie, je, wanajua kweli? Brother, vipi? Mzima? Uko safi eh? Sijui unaitwa nani?
Da, mimi naitwa Mizo Blaza.
Mizo Blaza. Bwana, leo tupo mtaani, hii ni Masifa TV na kipindi ni mtaa kwa mtaa, na leo tunaye mtu mmoja ambaye tunamleta mtaani kujua je, mtaa unamfahamu, na si mwingine ni Nyagoman. Wewe unamfahamu vipi Nyagoman?
Da, Nyagoman mimi namfahamu kama msanii wetu hapa kempu.
Kweli eh?
Ndio.
Unamfahamu vya kutosha?
Da, yani namfahamu sana blaza.
Hivi Nyagoman wewe unamchukulia kama nani unavyomfahamu?
Da, yani mimi Nyagoman yani mtu ambaye nampa heshima kwanza, yani ni blaza wangu, ananzidi umri, yani kila kitu.
Au kwa ukubwa gani? Kweli.
Yani ndio hivyo, na ngoma zake zenyewe nazikubali.
Safi sana. Na vipi kuna oh, brother, samahani kidogo ndugu yangu. Mwanangu vipi? Mbona nipita hivi? Kama unaniboa fulani, vipi?
Hamna, siwezi nikakuboa sana.
Mzee mwanangu leo lazima nipige na nyinyi story. Maana tunaye Nyagoman mtaani leo tunazunguka naye. Lakini yuko nyuma yangu, inawezekana mtoto akafika hapa eh? Kwa nataka nijue unamfahamu vipi Nyagoman?
Nyagoman mimi namfahamu kama msanii mwimba mziki hapa kwetu nyumbani.
Kweli eh?
Ndio.
Na je, kuna kazi yote ya Nyagoman ambayo unaifahamu ambayo labda imeiti unaijua?
Kazi anazo nyingi, mtu hadi ufahamike, ina maana kazi zipo na tunazijua tu kiasi cha kutosha.
Mwanangu labda nipitishe kidogo eh? Kama unauelewa kweli.
Kwa kukupitisha hapo ndo shughuli. Si unajua wasanii hawa wana mambo mengi ila
Kweli. Kweli. Mazoezi kibao.
Yeah.
Sasa vipi mwanangu, au kuna ngoma yote ambayo unaifahamu ya Nyago?
Da, yani mimi blaza na ngoma yake ambayo nilikubaligi ile Bilombe.
Ndio.
Da, yani ile ngoma nilikubaligi sana blaza. Yani kabisa.
Kweli eh? Sasa mwanangu, labda mimi nitaka nipate maoni kuhusiana na Nyago, ni kitu gani ambacho wewe au za nyinyi mnakikubali sana ambacho labda mngemshauri aendelee nacho akifanya akiongezee bidii? Nikianza na wewe.
Da, yani mimi kitu ambacho naweza nikasema eti nimshaurie blaza Nyago, yani aendelee nacho. Yani cha kwanza ni kipaji chake kwanza.
Okay.
Usanii, yani aendelee, yani anaweza kabisa, yani aendelee tu.
Kweli. Sasa katika usanii aongeze nini na nini ili kufikia ndoto kwa mtazamo wako?
Da, katika usanii blaza, yani aongeze maujuzi tu.
Yes.
Yani aongeze maujuzi, yani vionjo vionjo nini kwenye mziki hapo vizuri sana blaza.
Alafu na kipi asifanye ambacho labda kinakukera kwa namna moja unaamini kwamba akiendelea na hichi labda atakuwa na anguko baadaye? Hebu mshauri kitu kimoja.
Da, yani mimi blaza kitu ambacho mimi naweza nikamshauri blaza Nyago sana, yani kibembe sana kisizidi katika track zake.
Yes.
Yani ndio hicho tu ambacho naweza nikamshauri blaza, nini apunguze kibembe kidogo sana.
Mwanangu aisee, safi sana mwanangu eh? Baadaye si. Labda na mimi kwa mshikaji vipi baba?
Safi.
Sasa kulingana na pointi hii moja kwamba unamshauri vipi Nyago, nini ambacho unaona Nyago anakifanya kwako unaona kwamba hajatenda, hajafanya vizuri zaidi, ajaribu kubadilisha ili kufika mbali zaidi kisanaa?
Ya, vya kubadilisha kwa hapa kwetu bado vipo vingi na unajua bado tunaanzaanza, sio kwamba tushakuwa sana kimziki.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema vitu vingi, ukasema hichi hapa na hichi na hichi na hichi, vikaja vingi na mtu akashindwa hata asikilize kipi na aishie wapi.
Yes.
Ila vitu, kuna baadhi ya vitu vya mtu kufocus navyo, kuna mtu kuonekana ovyo ovyo, kutembea ovyo ovyo, kwenda kwenye shughuli za ovyo ovyo, yani vitu kama na hivyo mtu anatakiwa unaangalia namna gani ya kubalance na kujituma kwenye kazi zako ili mradi kesho kesho kutwa unaendelea vizuri na mambo yako.
Safi sana. Sasa na kipi labda unamshauri akifanye, maana ambacho anakifanya ni nzuri, lakini unamshauri kwamba aongeze bidii ili kufikia ndoto zaidi?
Ya, kwenye usanii kuna vitu vingi sana, ila cha kwanza ni mwanasanaa na kazi yake ni kuimba.
Yes.
Na pointi kubwa, ukiwa mwanasanaa kazi yako ni kuimba, ni kufocus katika kutoa ngoma zako basi. Alafu ukitaka kuendelea na mambo mengine, hivyo vingine unaweza ukajiongeza kufuatana na tabia zako na hali yako ya kuishi na watu wengine pia hivyo hivyo.
Mwanangu nyama sana, mimi nikushukuru bwana, maana kidogo lazima tuwasaidie, hao ndo master wetu eh? Si ndio hivyo mwanangu? Haina shida mwanangu, barida eh? Pamoja sana. Mzee baba kwema?
Wema.
Shwari eh?
Sio mzee baba, sema kinyozi. Nafahamika kama kinyozi.
Brandi kubwa sana, kinyozi kwema?
Ya kinyozi kwema, mzima wa afya.
Mzima kabisa.
Si unaona kabisa mimi afya ninayo.
Unyama mwingi sana.
Unyama mwingi, mambo yani mambo kama hayo ndo mambo yangu.
Ay, mwanangu vipi, naona kidogo eh? Kidogo mambo sio mabaya kichwani esi.
Na hiyo sio, hiyo hapo sio bandia, nywele yangu kabisa.
Halali kabisa.
Hiyo kabisa, hii nywele yangu.
Sio mali ya wizi.
Hapana.
Sasa mwanangu, leo kidogo mtaa tunapata maoni mawili matatu. Leo tupo na Nyago. Tunatembea naye mtaani ili kujua ripoti mtaa unatuambia nini kuhusiana na Nyago. Wewe Nyago unamfahamu vipi?
Nyago kwanza ni msanii mkubwa hapa kempo.
Ndio.
Na kingine tofauti na kuwa msanii, mimi namchukulia kama vile kioo cha jamii.
Safi sana.
Ya ndo maana kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, ndo maana sisi tunamkubali na anapendwa hapa.
Ndio.
Pamoja na mambo mengi, lakini Nyago ni kioo cha jamii.
Safi sana. Eh bana, Nyago wewe kioo cha jamii, na leo mtaa unatupa ripoti kwa ajili ya Nyago. Nyago ni nani na Nyago afanye nini au Nyago asifanye nini? Labda Nyago wewe katika ngoma zake zote ni ngoma gani ambazo labda zilikuvutia sana toka ameanza mziki na mpaka leo anavyoishi?
Kisema ukweli, kwanza tuseme Nyago ana kipaji cha mziki, lakini pamoja na kuwa na kipaji, alijitahidi sana kunoa kipaji chake.
Ndio. Ndio.
Kuna ngoma zile ambazo zilianza kumtambulisha kempu.
Ndio.
Kuna ile ngoma fulani hivi aliimba na wanafunzi fulani, ile nani imetoka kwenye kichwa. Lakini pamoja na yote, kuna ngoma nyingi ambazo ameshapiga hapa kambini alafu zimekubalika, na ngoma ambayo naweza nikasema haraka haraka ambayo mimi ilinikosha na kunisema huyu hapa kweli kwa kuendelea hivi atakuwa zaidi hapa ni Sola ya mwana sola hocho wachwa sasa iwa ajabu hocho.
Safi. Ndio.
Ya ile ngoma kidogo mimi ikipigwa, hata kama nilikuwa nakula ugali na kabuchungu nahisi nakula nyama kabisa kabisa.
Kweli mwanangu. Sasa kwenye ile ngoma mna ladha gani ambayo kidogo inakuvutia kwa kiasi hicho?
Pale kuna sentence ambazo aliimba ambazo ya tuseme si za ajabu, ila ni za ajabu kwa kulingana na pilika pilika tunavyoishi.
Ndio.
Yani ile ocho wachwa ocho.
Ndio.
Yani ndo, yani huyo ndo wa maajabu. Yani kama vile alikuwa anakutania na umoja ambayo hakumkosha, lakini Mungu akamsaidia akapata sasa wa ajabu.
Ndio.
Ile sentence kidogo inafunga kwa sababu riziki unaweza ukakosa moja leo, lakini unapata nyingine kesho, kwa sababu riziki mafungu saba, na nafikiria ule wa kwanza ilikuwa fungu ambayo sio ya kwake.
Ndio.
Sasa yule ambaye amekuja yule ndo mwenyewe ndo fungu lake.
Ndo mwenyewe sasa. Mwanangu, hii ndio maana tunasema kwamba mtaa kwa mtaa, na lazima leo ripoti tuipate mtaani. Hii ndio ripoti ya mtaa. Sasa labda kama nilivyosema, inaonyesha jinsi gani labda Nyago amekubalika nyumbani, lakini pia mtaa unamfahamu. Kwa kwenda kumalizia, ni vitu gani ambavyo wewe unaona Nyago anavifanya lakini kwa mtazamo wako kidogo haujakubaliana navyo, na maana unamshauri asivifanye?
Kisema kweli, kama wengine wanavyosema, na hicho ni kitu ambacho kinaeleweka tu kawaida. Kwa sababu nini?
Ndio.
Bado kambini mziki ndo unapata mashavu sasa hivi, na tuseme kwanza Mungu ametubless.
Ndio.
Hiyo kwanza, thank you.
Asante sana.
Sasa pamoja na yote, kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayaacha, ni mengi mengi tu ambayo inabidi tuige wale ambao wamefanikiwa kwenye mziki huu.
Ndio.
Ya twende, kuna mambo ile sababu kama vile twende hivi, kuna mambo mimi nayapenda kwa Nyago, ile kujibrandi, yani kujifanya msanii, sababu msanii ana staili zake.
Okay. Yes.
Yani kuna namna anajifanya kuwa msanii, mimi napenda ile. Sasa pengine ile malalamiko ya watu, oboshimu imona sijui nini, hayo mambo aachane nayo. Na naona kama vile anaanza kujiachilia kuonekana mara kwa mara yeye ni msanii, inabidi kwa hapa hapa kambini tu ajitengeneze mazingira ya kutokuonekana sehemu yoyote ile. Hiyo kuonekana onekana mimi kama vile kinyozi astaki, inabidi ajibrandi.
Ndio. Brandi kubwa.
Yeye ni Nyago, inabidi awe anakutana mastaa kama sisi. Anakuja mimi namgusa kwenye kichwa, namtengeneza vizuri, anaingia kwenye show, kwenye shooting, mambo kama hayo. Yaani asiwe mlaisi mlaisi. Hiyo mambo mimi staki.
Ndio. Ndio.
Kwa Nyago staki.
Yes.
Yeye na kikosi chake staki hiyo mambo. Ko atengeneze nafasi hapa hapa kambini tu ya kujifanya yeye ni nani. Yeye kama vile kioo, asiwe mrahisi wa kuonekana onekana mara kwa mara, aonekane kwa tukio. Ila sijasema ndo akose kwenda msiba wa familia yake.
Ndio.
Hapana.
Ila namaanisha kwenye mambo yale ya usanaa.
Yes.
Ya.
Na labda kwa kumalizia, tarehe 30 mwezi wa 6, wewe unafahamu kuna tukio gani kubwa sana ambalo litakuwa hapa nyumbani?
Sasa hapo ndo shida sasa. Yaani hiyo sasa ndo shida, sababu maandalizi yake mimi kidogo nayafahamu kwa mbali, ila sio sana. Ila naelewa hiyo Nyago ataua. Kama anavyozidi kukosha watu na atazidi kukosha.
Kuna maana tarehe 30 kuna tukio la Nyago.
Kuna tukio ambayo anazindua EP yake.
Yes.
Na EP yenyewe si tupo. Mimi kama vile kinyozi niko pale.
Yep.
Lazima nimsupport kwa sababu ni msanii ambaye mimi mwenyewe kwanza namkubali.
Safi sana.
Sina unafiki na wala siongei kwa sababu naona macho ya watu. Hii ni ukweli kutoka ndani.
Ndio.
Kwa namsupport, nitakuwa pale kwa kidogo changu nitampatia pale ili kimuongezee kwenye ustaa wake. Pengine anaweza akafika mbali kama wengine tunaowajua.
Kinyozi brandi kubwa ameeleza mambo mengi sana kuhusiana na Nyago, na hii ndio ripoti ya mtaa. Mtaa unatupa ripoti kamili. Mwanangu, mimi nashukuru sana kwa mengi ambayo umetuambia, umetupa update ambazo labda wengine walikuwa hawana, na hii ndio faida kwamba lazima tusupport vya nyumbani. Na leo tuko na Nyago, tunapata ripoti ya Nyago. Asante sana mwanangu.
Haina shida.
Barida sana. Dada, vipi, unamfahamu Nyago
Namfahamu Nyago kama msanii.
kama msanii?
Wapo kempo.
Kama msanii hapa nyumbani eh? Na kwenye uimbaji wake ni nyimbo gani ya Nyago ambayo unaikumbuka?
Ah, Bilombe naye Komba Mabwe.
Yes. Ekombo Mabwe eh? Se, Nyago Bilombe Kombo Mabwe, ngoma ambazo unazifahamu. Na vipi unamshauri nini Nyago au unaweza ukamshauri nini Nyago ili aweze kuendelea kwenye muziki wake?
Aendelee tu na mziki wake, ndo namshauri aendelee na sanaa yake.
Ndio. Kuna kitu chochote ambacho Nyago anakifanya wewe hujakifurahia au waga ukipendi sana?
Anafanya vitu kwa sababu kwa maamuzi yake.
Ndio. Na tarehe 30 ya mwezi wa 6 hapa nyumbani unajua kuna tukio gani ambalo linatokea?
Kama ako anafungua albamu yake.
Albamu yake. Vipi, utakuwepo kwenye albamu ya Nyago au utakuwepo?
Hapana.
Kwa nini na wakati unatakiwa na wewe ukamsupport? Sawa basi, nikushukuru kwa muda wako. Asante sana eh? Safari njema eh? Tuko pamoja. Tupo mtaani, mtaa lazima tupe ripoti. Na leo natafuta wana kupiga nao story 1 2 3 kuhusiana na Nyago. Vipi mwamba?
Safi mzima.
Shwari kabisa.
Shwari.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Joseph.
Ndio.
Bwana, sisi ni Masifa TV na kwa sasa hivi tupo ndani ya kipindi cha mtaa kwa mtaa. Na leo tuko na Nyago mtaani. Sijui wewe Nyago unamfahamu kama nani?
Nyago namfahamu kama msanii wa hapa kwetu Kempu.
Kweli eh?
Ndio.
Unamkubali vipi Nyago kwenye asilimia ngapi?
Kusema kwenye kumkubali hapo kwenye asilimia ngapi?
Ndio.
Naweza nikampa kama hivi 50%.
Kwa hiyo kati ya wasanii wote hapa nyumbani, Nyago kwako ana asilimia 50 pekee kati ya 100, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa nini ambacho unafanya kidogo kampa asilimia 50 badala ya kumpa 100 100?
50%. Maana kwamba unajua mtu akiwa anafanya kitu lazima kuna ubora wake na ubaya wake.
Ndio. Ndio.
Inawezekana mtu aweza hata akawa ame wrong sehemu.
Ndio.
Anafanya kazi nzuri lakini pia kuna kapungufu fulani.
Ndio.
Kwa hapo kuna ule ubora na upungufu wake.
Yes.
Kwa 50 ipo kwenye upungufu na 50 nyingine kwenye ubora.
Tunaanzia hapo hapo. Katika upungufu wa Nyago kwako ni mapungufu gani ambayo unabaini kwa Nyago ili umpe asilimia 50 kati ya 100?
Kuna baadhi ya miondoko yake ambayo waga mimi sifurahii.
Kama ipi?
Miondoko fulani tu, yani katika wimbo kwa namna fulani ambao waga anaimba, anaimba vizuri au kuna sehemu nyingine anakuja anaharibu.
Anaharibu. Kumi kidogo nitaka kidogo, maana leo ni mtaa unatupa ripoti ambao Nyago labda mwenyewe akiwa nyumbani ataiona kwamba ripoti nani, mtaa unampa ripoti gani. Wewe kama mtazamaji au supporter wa Nyago, nataka utuambie wazi kwamba mambo gani haswa katika hili na hili ambalo Nyago anayafanya ambao kwako kidogo inakuwa haujafurahia kwa asilimia 100.
Katika uimbaji kuna nani hiyo anaweza kaimba, yani ile tu kama kuchange maneno fulani ambayo kama kidogo hayafai kwenye kuziweka katika umma wa watu.
Ndio.
Kwa hiyo ningemshauri tu cha msingi anaangalia neno gani la kutamka, maana muziki unasikilika na watu wa aina mbalimbali. Kuna hata wakina mama, watoto na hata sisi vijana ndio tunasikia wimbo.
Ndio. Safi sana.
Lakini sasa kwenye ubora wake ambao ninampendea, kwanza ni mtu ambaye anajituma.
Safi sana.
Anajituma katika vitu vingi tu. Yaani anatafuta vibe nyingi nyingi sana sana. Sasa hilo hapo ningempa hongera, big up sana kwanza kwake. Sawa, lakini nafikiri ni hayo tu ambayo nafikiri nime confirm.
Okay.
Sawa, nafikiri Nyago mwenyewe anasikia na labda hata sio kwake, lakini pia hata ndugu jamaa na marafiki watamfikishia ripoti. Lakini la kumalizia, tarehe 30 hapa nyumbani, unakumbuka kuna tukio gani kubwa sana za huu mwezi wa 6?
Nafikiri kidogo amesha posti mtandaoni kwamba ana EP yake.
Unafahamu hilo?
Nafahamu hilo.
Vipi unajiandaaje kwenda kusupport Nyago kwenye EP yake ya tarehe 30?
Uende kumsupport kwa namna yote.
Ndio. Kwa namna yoyote unaweza.
Hata kujumuika si nani tu, si kumsupport mmoja wapo.
Fanyeje?
Kujumuika katika sherehe yake hiyo.
Yes, ndo namaanisha hiyo.
Nitajumuika tu kama watu wengine washabiki.
Kwa ina maana utakuwepo pale.
Nitakuwepo kabisa.
Asante sana. Na labda kuna ngoma gani ya Nyago ambayo unaikumbuka ambayo unahisi kwamba kwako inakukosha sana kuliko zote?
Katika ngoma ambayo amepiga ni Grand Music tu au ampiga peke yake?
Yeye Nyago kama Nyago.
Nyago kama Nyago, Aisha Grand Music.
Hata Grand Music sio mbaya.
Kuna ile kuna hii ambayo ameimba na Dogo Zui ya nani? Inaitwaje ile? Kama I like inaitwa like. I like hiyo hiyo.
I like.
I like you, ile ngoma kabisa inanikosha. Amefanya vizuri sana katika ule wimbo.
Okay.
Ndio.
Safi sana mwamba, nafikiri bado naingia ndani maana na washikaji wengi sana, lazima nipige nao story ili kupata maili matatu kuhusiana na mtu ambaye tuko naye mtaani leo, na sio mwingine bali ni Nyago Man. Tunaingia mtaani, bado naona kuna washikaji hapa. Jamani, hamjambo?
Jambo, karibu.
Wazima kabisa.
Safi baba, karibu.
Asante sana. Jambo jambo wana. Kwema kabisa. Baba vipi? Labda kidogo kwenye majukumu yako ya kikazi, lakini nitaomba kidogo unisamee kwa dakika kama 2-3, nataka tupate ripoti ya mtaa, maana leo ni kipindi cha mtaa kwa mtaa ndani ya Masifa TV. Sijui unaitwa nani?
Ya, kwa majina anaitwa Alaki Jean Pierre.
Alaki Jean Pierre. Labda ili kutokuchosha sana kwenye shughuli zako, tuko na Nyagomani mtaani. Unamfahamu vipi Nyagomani?
Ya, namfahamu kama mwimbaji wa mziki hapa kambini.
Ndio. Ndio.
Ya.
Na kwako Nyago unamkubali kwa asilimia ngapi kati ya zile 100?
Kuhusu kwenye kumkubali hapo ndugu yangu, kwanza uwaga sifuatilii sana mziki wa kambini.
Ndio.
Ya, mara nyingi nafuatilia gospel ya nyumbani kule DRC.
Okay.
Ila sio sana. Kuna baadhi waga nasikiliza za kambini.
Ndio.
Ya.
Lakini Nyago mwenyewe wewe unamfuatilia nyendo zake vile.
Ya, waga namsikia msikia.
Ndio.
Ya.
Lakini katika kumsikia aweza kumuona, kuna yapi ambao unaweza ukasema kwamba hili kwa Nyago aga silikubali sana kwenye 100%? Kati ya yale machache ambao labda kwa ule muda ambao unakuwa unamsikiliza au kumfuatilia.
Kulingana na baadhi ya nyimbo ambazo nishawahi kusikia.
Ndio.
So kuna aina fulani hivi ya kuimba, anaimba kama kuiga sauti.
Ndio. Ndio.
Sasa katika kule kuiga mara nyingi waga anapotea.
Ndio.
Ya, hilo ndo kosa waga naligundua kwake.
Kwa hiyo unamshauri asiendelee kuiga watu wengine.
Asiige, aimbe sauti yake ya asili.
Ndio. Na ni mambo gani ambao Nyago anakuwa anayafanya ambao unamshauri aendelee kuyafanya ili kuendelea kuprove na kukua katika muziki wake?
Kwa sababu ni kijana ambaye tupo naye kijiji kimoja, namuona ni mtu ambaye anajituma sana.
Ndio. Ndio.
Ana miradi yake ambayo anaifanya na pia ana familia anaiongoza, yuko vizuri.
Ndio. Ndio.
Yuko vizuri sana kwa hilo.
Safi, tarehe 30 mwezi wa 6 hapa nyumbani kuna tukio kubwa sana, sijui kama ushalisikia au unalifahamu au vipi?
So hilo shughuli la tarehe 30 mwezi wa 6 nimeshalipata, nimeona matangazo kwenye status Facebook, WhatsApp, nishayaona kwamba ana EP ambayo anataka azindue tarehe hiyo.
Ndio.
Kwa ni tarehe nzuri, kafanya jambo jema. Kwanza ni siku ya uhuru wa Kongo.
Ndio.
Ni anamsapoti kwa hilo, namkubali sana. Pia najiandaa niende nilione hilo tamasha.
Asante. Kwa hiyo ina maana Nyago apewe maua yake kwa kuandaa nani tukio kubwa katika siku ya uhuru wa nyumbani DRC. Ndio hivyo?
Ya, anastahili maua yake.
Asante sana kaka, nashukuru sana kwa muda wako. Labda neno la mwisho kwa Nyago katika namna ya kumwaga
Katika namna kumwaga,
na kumtakia.
namtakia kila laheri kwa shughuli ambayo anaenda kulifanya tarehe 30 Juni, na pia atuahidi kufanya mambo mazuri, maana tutakuwepo wengi na pia tutajitoa kwa ajili ya kusapoti.
Ndio.
Asante.
Asante sana, hapa ndo nyumbani na bado niko na wana humu ndani, nafikiri naenda kumwona mwana mwingine kwa ajili ya kupiga naye story 1 2 3. Vipi mazee? Wazima kabisa. Tunaanza na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Ya poa.
Mzima kabisa.
Ya mzima kabisa.
Sijui unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Jay.
J.
Ya.
JE kidogo ni Masifa TV. Na Masifa TV ni kipindi mubashara, ni mtaa kwa mtaa. Huu mtaa kwa mtaa unatupa ripoti ya mastaa wetu mtaani. Je, wanaishi mtaani na wanafahamika vipi mtaani? Maana hao ndio mastaa wetu. Lakini pia mtaa una mambo kibao, mengi yanachekesha lakini mengine yanafurahisha. Vipi Nyago unamfahamu kama nani hapa nyumbani?
Namfahamu tu, ni mtu kama wa kijiji chetu.
Ndio.
Yeah.
Na vipi katika kumfahamu Nyago, unamfuatilia au kwenye ngoma zake ni ngoma gani za Nyago ambazo unazikubali sana toka umeanza kumfuatilia kama msanii?
Kiufupi mimi sio mshabiki wa muziki hapa kambini Nyarugusu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana Nyago humfuatilii kama msanii.
Simfuatilii kabisa.
Lakini vipi tarehe 16, tarehe 30 mwezi wa 6 kunalo tukio hapa nyumbani. Je, umesha kusikia au umeshakuwa na tetesi yoyote kwa siku hiyo?
Amna.
Okay. Basi nafikiri tarehe 30 kunayo EP ya Nyago Man anakwenda kuizindua pale Youth Center. Sijui hata kama wewe sio mfuatiliaji sana wa muziki, lakini unaweza ukamwambia nini Nyago kuelekea siku hiyo ya tarehe 30?
Yeah, namtakia tu performance nzuri sana siku hiyo.
Aya, asante sana brother, nashukuru sana. Acha nikuache kwenye majukumu yako ya kikazi. Aya, vipi mazee? Kwema?
Kwema.
Bado nataka nipige na story mawili matatu hapa na mwamba. Kwema kaka?
Kwema kwema.
Labda mimi nisikuchoshe sana kwenye mdao, lakini angalau nataka nichukue kama dakika 3 tu au 2 kupiga mastori mawili matatu kuhusiana na mtaa kwa mtaa. Leo tuko na Bwana Nyago mtaani. Unafahamu vipi Bwana Nyago?
Nyago namtambua kama mwanasanaa hapa kambini kabisa.
Ndio. Na katika kumtambua Nyago kama mwanasanaa hapa nyumbani, ni ngoma zake gani ambazo zinakuvutia sana toka umemfahamu kama mwanamuziki, ambazo zinakukosha, yani ukisikia lazima unasema da, tano mwanangu?
Yaani yeye kuna ngoma alipiga na Dogo Zundu wage na nikosha kidogo.
Sijui inaitwaje ile ngoma hivi na nisahau kiaina fulani, kama unaweza kunikumbusha.
Ya inaitwa Nitavumilia.
Nitavumilia. Acoustic fulani eh? Okay, unanikumbusha mwana. Asante sana. Inaonyesha jinsi gani labda unamkubali Nyago. Na katika kuendelea, kuna jambo ambalo nataka utusaidie. Nyago nafikiri ana mambo mengi sana na kila mtu ana mazuri na mabaya. Jambo gani kwa Nyago ambalo akilifanya wewe au unavyomuona anapolifanya unahisi linakukera na unaweza ukamshauri asiendelee nalo ili kukua katika mziki wake?
Mimi sijaona lolote ila tu kwa sababu ya ni mwanadamu hawezi kukosa mapungufu. Ni kwa yale maneno ambayo unaweza kuweka kwenye wimbo, maana na yeye ni mwanadamu, kuna maneno anaweza kaweka bila kuomba ushauri kwa watu.
Kweli. Ndio. Ndio.
Kwa itatokea afanye vibaya kwa kutokuomba ushauri.
Ndio.
Ya hilo pia nitaomba awe ni mwenye kuomba mawazo kwa watu kwa sababu ashauriwe afanye vizuri.
Asante sana, ushauri kwa Nyago. Kabla ya kufanya jambo hakikisha unaangalia wana au wazee, watu wazima, kupa ushauri kwa 1 2 3 ili uendelee kufanya vizuri. Na katika mambo yote ambayo anafanya, ni jambo gani ambalo unahisi kwamba Nyago afanye hili au aongeze bidii katika hili kuhakikisha kwamba anakuwa na anafikia malengo? Yapi ambayo unaweza ukamshauri kwako ambao akiyafanya Nyago na ambao anayafanya kwako unayakubali sana, kwamba mwanangu hapa ametisha, hapa nzuri sana, hapa anaua, ambalo aendelee kuongeza bidii katika haya?
Yaani kwenye hayo kwanza Nyago azidi kupiga zoezi zaidi sana, nadhani atafika mbali kuliko hapa alipo.
Ndio. Fanya mazoezi zaidi, lakini pia jambo la pili, namna lingine lolote ambalo unamshauri aendelee kulifanya ili kukua.
Yaani hapo azidi tu kujituma, maana siwezi nikayataja yote, mengine akawa kero tena kwake.
Asante sana. Na labda kwa kumaliza, ni tarehe 30 mwezi wa 6 tunalo tukio moja hapa nyumbani. Sijui kama umeshawahi kusikia au na taarifa yoyote kuhusiana na hili tukio.
Tukio hilo nalisikia na nishaliona baadhi sehemu status nini views kule nani WhatsApp, Facebook.
Okay. Kwa hiyo ni tukio gani labda tukumbushe hivi mama?
Hilo tukio ni EP yake ya Nyago, sijui kama kutakuwa na uzinduzi gani, lakini anasema ni EP, sijui kama atafanya nini na mengine sijui, ila mimi kwenye tarehe zake ndo nimependa sana kwenye EP yake,
Ndio. Kwa sababu gani tarehe zake zinakuvutia sana?
maana ni tarehe ambazo Kongo ilipata uhuru. Ya
Hivi ile EP yake inaitwaje ile kama title yake? Unakumbuka tukio ile EP kwamba ile tukio au EP unakumbuka au unafahamu jina la ile EP?
EP kama nikiweka kumbukumbu vizuri ni Bana Fizi, sijui Bana Fizi.
Ndio. Bana Fizi.
Sijui kama jamaa amepatia hivi, kama amekosea, tutajua, maana ripoti mtaani tunaendelea kuipata, maana sio mwisho wa kupata ripoti ya mtaa. Nashukuru sana Mwamba, maana au vipi, unajipangaje kwenda kumsupport Nyago kwenye siku hiyo?
Siku hiyo nitafika, nitajinyima muda nimuone kwanza.
Ndio. Lakini kwako pia maandalizi yako, maana kidogo napo unyamwezi mwingi sana, unajiandaje kwenye siku hiyo mwanangu?
Nazidisha zaidi hapa sana.
Unyamwezi sana eh? Asante sana Barida Mwamba. Leo Masifa TV tuko na Mwamba hapa kidogo, anatupeleka kwa mshikaji mwingine ili kupiga naye mastori mawili matatu kuhusiana na ripoti ya mtaa. Na leo tupo mtaani kwenye studio za WCB Wasafi hiyo. Tunakwenda kupiga story na Mwamba hapa kwa ajili ya mtaa kwa mtaa. Baba vipi? Shwari kabisa.
Ya.
Mzima?
Anzi.
Bwana, hii ni Masifa TV na leo tupo mtaani kwenye mtaa kwa mtaa tukipata ripoti ya mtaa kuhusiana na Nyago Mana ambayo tunatembea naye mtaani leo kujua mtaa unazungumzia nini kuhusiana na Nyago, mtaa unashauri nini kuhusiana na Nyago, lakini pia mtaa unapenda nini kutoka kwa Nyago. Vipi, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mambila Bushira Bakwa Yumba Luta.
Majina mengi sana, kizazi sana Mwamba. Naona kidogo mambo yanaendaje hapa kwenye studio.
Mambo yanaenda fresh kabisa.
Sijui kazi zako hapa vipi, unafanya huduma gani hapa?
Ni ndio ndio kurushiana tu.
Kurushana nini?
Ma movie, muziki.
Ndio. Hapa ni address ikoje? Address gani hapa?
Hapa Wasafi Studio tu.
Wasafi Studio G1.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ambaye labda una flash, una simu, nani una simu, lakini pia ili upate movie nzuri sana jaribu karibia Wasafi Studio Jean 1 kupata vitu vikali. Sijui unaitwa DJ nani?
Ni DJ tu Prince.
DJ Prince anakupa vitu vikali kama hivyo. Sasa baba, ni kwamba leo tupo na Nyago. Vipi, unamfahamu vipi Nyago?
Na Nyago namfahamu kama msanii tu akambia.
Kama msanii. Vipi, ngoma gani za Nyago ambazo unazifahamu lakini pia zinakukosha sana unapozisikiliza?
Ni nyingi lakini kumba mapendo yangu kabisa.
Kwa nini ulipenda sana Komba Mama kuliko ngoma zingine?
Napenda sana zile zile kishena kisa alivyoimba.
Sasa baba, nafikiria mwanadamu ni mtu mwingine sana ambaye ana positive way na negative way, na maana mtazamo hasi, mtazamo chanya. Kama mwanadamu kuna mengi ambayo anayafanya labda anafurahisha watu wengine, lakini kuna mengine ambayo yanachukiza watu wengine. Kwako wewe DJ Prince, kuna mambo gani ya Nyago ambayo unayaona unapa big up sana, endelee nayo, azidi kuyakazia buti katika kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye sanaa yake?
Cha kwanza Nyago ni shabiki yangu.
Ndio.
Nampenda sana.
Ndio.
Yaani naweza penda tu a focus.
Focus. Kuna jambo lingine lolote?
Yaani endelee vingine tu.
Endelee jangi. Kwa hiyo hayo ndio ushauri wako kwa Nyago ambayo ina maana Nyago ana focus na endelee kufocus.
Yeah.
Na labda kwenye upande wa pili kuna mambo gani ya Nyago ambayo anayafanya kwako hauyapendelei sana wala unamshauri aweze kuyaacha?
Mambo gani?
Ndio.
Sasa tena uchana, sijui kama mambo gani yenyewe ni fresh kwake.
Ndio.
Yaani sijui mambo gani ni fresh kwake kabisa.
Kwa hiyo wewe mambo
Yaani yote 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 inaga kwangu ni nguru nguru kwa maana.
kweli. Kwa ina maana kwa Nyago kwako hakuna baya lolote. Kweli.
No.
Sawa basi poa. Na la mwisho kabisa ni kwamba tarehe 30 mwezi wa 6, sijui tarehe inaashiria nini kwako au na kumbukumbu gani kuhusiana na tarehe 30 mwezi wa 6?
Si ana sherehe ya nani ya IP yake.
Lakini tofauti na sherehe, tarehe 30 tarehe gani ambayo inakuja kwenye kumbukumbu yako?
Ni sherehe ya nani ya kumbukumbu ya nani ndo nani? Ya waziri wa Kongo ndo nani Lumumba.
Tarehe ya Lumumba hiyo.
Siku aliyokufa.
Lumumba alikufa tarehe 30 mwezi wa 6.
Yeah. Huu mwezi wa 6.
Mwaka gani tena?
I mean sasa asante excuse.
Okay. Kwa hiyo tofauti na siku ya kufa kwa Lumumba, kwa mtazamo wako au kwa maoni yako, unasema kwamba unakumbuka EP ya Nyago. Sijui unajiandaaje kwenda kumsupport Nyago kwenye siku hiyo?
Yaani siku hiyo. Yaani shajiandaa ya kutosha kabisa.
Maandalizi kama yapi?
Kama yaani amesema tu kama kuna wa kutoka naye utaenda naye.
Ndio.
Mchiko wa hela pana osara hivi.
Kweli.
Yeah.
Kwa tayari wewe pochi limeshatuna.
Pana mchezo kabisa.
Kweli.
Yeah.
Na kama unakutoka naye unatoka naye, wewe tayari unajiandaa kutoka na nani siku hiyo?
Asikia. Ni Neema.
Nani?
Neema.
Neema. Ndio shemeji au vipi?
Ndio shemeji maneno.
Kweli eh? Vipi, mshamwandalia nini?
Excuse eh?
Mshamwandalia Neema siku hiyo kwa ajili ya kutoka tarehe 30.
Hiyo nani hiyo tarehe 30.
Ndio.
Mavazi ya kawaida tu na vitu vingine.
Kweli eh? Sawa bana, tunashukuru sana maana tumepiga story moja mbili tatu kuhusiana na EP ya Mr. Nyago, lakini pia kwa mashabiki wote hapa nyumbani unawaambia nini kuelekea siku ya tarehe 30 kwenye tukio la Bwana Nyago?
Yaani sisi wote. Yaani kama uko unataka kuelewa wewe ende tu.
Ndio.
Asante sana.
30 tu, sio hela za nyingi.
Shilingi ngapi?
30.
Elfu.
Sasa 30,000, huko 30, 25, wa 15 ni wewe.
Kwa sababu umechukua shilingi ngapi?
30 yenyewe.
Kweli eh? Kama kapo vile.
Hapana mchezo mwanangu.
Safi sana mwanangu, hii ni ripoti ya mtaa kwa Mr. Nyago. Mnafikiri nani mtaa umetupa ripoti ya kutosha kuhusiana na Nyago? Nyago ni nani, lakini pia mtaa unashauri nini bwana Nyago? Lakini jambo la mwisho, mtaa unapenda nini kutoka kwa Nyago? Kwa hiyo hii ni Masifa TV ambayo imekuletea ripoti ya mtaa kutoka kipindi cha Mtaa kwa Mtaa kwa ajili ya Mr. Nyago. Na yeyote ambaye amekwenda kusikia yale ambayo yanamhusu Nyago, Nyago mwenyewe akiwa mhusika aweze kuyafanyia kazi. Lakini pia wewe shabiki lazima ujiandae tarehe 30 mwezi wa 6 kusapoti Mr. Nyago kwenye tukio lake la EP ya Mwana Fizi. Tukutane kwa wakati mwingine. Bye bye.